Kwa hiyo kuna kiwango fulani cha kuzuia oksijeni isiingie. Kwa hiyo anayechoma atakuwa anaangalia moshi unaotoka. Moshi ukibadilika rangi, anajua tayari malighafi yangu imeiva. Akitoa mle ndani atakuta vumbi jeusi linafanana kabisa na chenga za mkaa. Ikishakuwa majivu hamna tena mkaa pale, kwa sababu utauacha. Ukishaona takataka, hata mkaa pale wanaponani kuni wanapopikia, cha kwanza huwa unapatikana mkaa, utaona mkaa umeanguka mwekundu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa, ukishamaliza kupika kama unatumia kuni, unatoa ule mkaa unaufunika, utapata mkaa kutoka kwenye kuni ulizopikia.
Unaofunika.
Kwa hiyo ndicho kitendo ambacho kinakuja kufanyika.
Na ile nani pamoja na alizeti na miti ya mipamba.
Mabaki ya mazao yote, mabaki ya mazao yote kasoro vitu vyenye kemikali za sumu. Kwa hiyo takataka, makaratasi, sijui nini, vitu ambavyo vikiwashwa vinatoa mlipuko, vinawaka, vinaunguza, lakini havina sumu, vyote. Kwa mfano tunaweza tukachukua manyasi tukayaweka hapa hivi, tunakuja kuangalia mama anachohitaji nyumbani kupikia nini kama anayetumia kuni, anahitaji moto. Hivi kungekuwa na uwezekano wakati wanachoma zile takataka pale, mama aende kupika, chakula kingeiva kisingeiva?
Kama wakati kinachoma haijawa mavumbi inaiva.
Kinaiva. Sasa kinachofanyika ni kuhifadhi ule uchomaji. Sasa tunauchoma kitaalamu, kwa sababu moto pia wa kuchoma manyasi, kwa sababu manyasi ni vitu vyepesi vinapitisha oksijeni kwa wingi, utawaka haraka na kuisha. Kwa hiyo tunakusanya zile nyasi tunaziingiza kwenye pipa kuzuia oksijeni, tunazichoma. Tukizichoma hautatoka moto, utatoka moshi. Ukitoka moshi, mwisho wa siku badala kuacha uzime wenyewe, tunazima kwa kuzuia oksijeni. Ukizima utapata tayari malighafi ya mkaa.